Sherehe hizi zinazoenziwa na jamii ya Bukusu huandaliwa kila baada ya miaka miwili. Mvulana anayepashwa tohara hupitia matambiko kadhaa kama njia moja ya matayarisho ya kupitia kisu cha ngariba. Wakati wa sherehe hizo, wazee hujiburudisha na pombe aina ya busaa usiku kucha ili kuashiria umoja. Pombe aina ya busaa ni mojawapo ya vinywaji vinavyoenziwa na jamii ya Bukusu.
Na pombe ya busaa tunaienzi sana sababu ni patanisho ya jamii, sababu leo kuna wajomba wamekuja hapa, kuna mashangazi wamekuja hapa, kuna babu wamekuja hapa. Sasa vile tumekaa hivi, hii mtungi inapatanisha jamii yote.
Katika boma la mzee Peter Stuma tunakutana vijana au vasinde wajulikanavyo katika lugha ya Kibukusu. Wako katika harakati ya kupashwa tohara. Wanaandaliwa matambiko hatua baada ya hatua kulingana mila na desturi ya jamii hii kwa minajili ya kuhitimu kuwa watu wazima. Lakini inapoadia kilele cha sherehe hii, mambo yanabadilika na kuwa ya kisasa. Hii ni baada ya mhudumu wa kiafya kuonekana akitekeleza wajibu ambao wengi hawakutarajia.
Kulingana na wakati ambapo tuko kwa sasa, tuliona ni vizuri tuhusishe mtu wa hospitali kwa sababu ya afya. Hatukupenda mtoto aweze kutahirishwa alafu kesho tusikie alipata ugonjwa, aliweza kukatwa vibaya.
Baadhi ya wazee wa jamii ya Bukusu wanasema kuwa hatua ya kuwatumia wahudumu wa kiafya katika mila hiyo huenda ikapelekea tamaduni ya Kibukusu ya kuwapasha wavulana tohara kukosa maana.
Wanafanya mbaya, lakini hiyo ni kimila tangu zamani tuliipata, hata sisi wababu walifanya hiyo. Tumeona daktari wanatukosea, watuwachie kimila yetu.
Hadi kufikia sasa zaidi ya wavulana 10 wameripotiwa kukatwa sehemu zao za siri wakati wa shughuli ya upashaji tohara, huku hali hii ikiwafanya wengi wa wazazi kutilia shaka utendakazi wa ngariba wa kitamaduni.
Hivyo ni makosa, kwa sababu kama wanamtahirisha kiwango kama hiyo, sababu hiyo kitu haina spare. Sasa kulingana na vile naonelea, ni heri kwamba atahirishiwe hospitalini kwa sababu gharama ya hospitalini ni kidogo.
Nao ngariba akianzisha harakati za kuelekea mahakamani ili kuwazuia wahudumu wa afya kuingilia tamaduni yao. Hii ni mara ya kwanza kwa mila hii ya kupasha tohara vijana wa jamii ya Kibukusu kujumuishwa na mila ya kisasa. Collins Shitiabayi, Nipashe, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.